Nikimpisha mchungaji mwenzangu, Assistant Bishop wetu katika huduma huu, Bishop Martin Wafula Matanda.
At the same venue.
Na ningependa kuomba kuna
Namubola ndi mwana wa senge.
Worried as you have always been there for them. You have always told my son, Kocha, when you get a job, move me.
Nali anano bakhocha boli benyukhe mala mulala alakachule bali khano mala mulala akachule.
I'll miss my husband forever. Somebody was so supportive, very protective, kwa sababu yeye angekubaliana na mtu ati anakuja anasema your wife, angemwambia no. Hata watoto. Mimi namuombea tu ya kwamba kweli kama kazi yenye alifanyia Mungu, wacha Mungu mwenyewe amweke mahali pema.
Baba alikuwa ananiita my daughter Mary Kilobi. Yaani ilikuwa ni kama jina langu lingine. Angekutana na mtu anamwambia, "Do you know Mary Kilobi of KTN?" Yaani alikuwa anatarajia kila mtu lazima ananijua. Mtu akihesitate anamuuliza, "You don't know Mary Kilobi of KTN?" Baadaye akaongeza jina ATWOLI. "Do you know Mary Kilobi of KTN? That is my daughter." My dad told everybody, whether you care to listen or not, kama ulikuwa unafurahia ama ufurahii, he was so proud of me.
Mzee sisi tulimpenda, mzee alitupenda, na mzee tulikuwa bado niko na mambo mingi na yeye, ile tulikuwa tumepanga kufanya ya kusaidia boma hii na kumsaidia mwenyewe na familia yake. Mi najua pahali Samson ameenda, nilikaa na yeye sana, hata wakati wa graduation ya Mary. Ni mtu hana ile roho ya kufikiria mtu ubaya wowote, na roho yako ndiyo hekalu ya kwanza. Kama roho yako ni mzuri, ujuange kwamba wewe tayari, kama kuna njia tayari ya kwenda mbinguni, wewe umeenda. Hii coronavirus, mheshimiwa, wewe ni mhubiri, bishop yuko hapa. This is a punishment from God. Mimi huwa naambia watu kila siku, na watu nyinyi hamnisikii. Ya, hii mambo hakuna pahali mkubwa ama mdogo anaweza kukimbilia. Saa hii sisi wakubwa tungelikuwa tunapanga, tunauliza hospitali mzuri India ni gani kama anashikwa na hii, ama Italy ama Amerika, na huko kote kumewaka moto. Mungu ametaka kuequalize maskini, matajiri, wezi wa pesa za serikali, wote. Amevunja hata mahoteli makubwa kali yale walikuwa wanakulia pesa za wananchi za kodi, hakuna pahali wanaweza enda. Wengine wamejificha sana, hawezi toka hata nje, wanaongea wakiwa kwa vioo namna hii.
Today in Italy watu wanakufa zaidi ya 1,000. Hata cemeteries zimejaa, watu wanachomwa, wewe unaenda kuchukua chifu unapeleka kwa nyumba. It's something serious. Na kama watu hawajaelewa, madaktari hawajaelewa, please wacha tushikilie kama ku keep distance. Hata mzee wako kama amesafiri, mke wako kama amesafiri, please keep distance. Keep yourself at least 14 days na uwe salama.